Sisi tulifurahia hiyo mkutano na kwa sababu tulijadiliana bila kuogopana. Tulisema, tulieleza wenzetu wa Gabra ni kitu gani inawafanya, what we feel about them, na wale wengine pia wakatuambia namna hiyo. Alafu tukasema solution ni nini? Solution ni watu wetu wasimamishe vita na tuendelee na amani. Hii mikutano ya Rendile na Gabra haimaanishi ni hawa tu ndio wanapigana. Tuko na wengine, taabu iko kila mahali. Bado tutaenda kwa wenzetu wa Borana, Burji na watu wengine wa Marsabit Town. Na tumeona siku hizi kuna mabadiliko ya wizi. Watu wanapigwa risasi ndani ya town, wengine wanauawa, hata wengine wanadungwa visu. Na hiyo ni ujangili, na tunajua ya kwamba pengine inachangiwa, watu wengine wanaongojea opportunity ya watu wapigane ndio watumie hiyo nafasi sasa kuibia watu wengine na kulaumu zile communities zingine kwamba ndio wanapigana. So tumejua hiyo sio kupigana, ni ujambazi, na tunaomba serikali yetu kuu iwachukulie hatua watu wa aina hiyo, kwa sababu ndio wanaongeza hii kutoaminiana na watu kushukiana, mwisho kupigana. So tunaomba hayo wachukuliwe hatua. Na kama mtu mmoja anakosa, kama Rendile moja kwa mfano anaiba ng'ombe mahali anaibia, kwa nini Rendile wale wako town wauawe kulipiza ile kitu mtu mmoja alifanya? Hiyo sio haki. Ama Gabra moja akifanya makosa, kwa nini Wagabra wengine wauawe, ama Mborana ama Mburji? Hatukutaka tuendelee. Hakuna mtu atahama Marsabit. Wagabra hawatahama, Rendile hawatahama, Borana hawatahama, Burji na wale watu wote wako Marsabit County. Tutabaki hapa kuwa majirani. Na hii ni kupoteza wakati, kwa sababu ile fedha ambayo hata county government ingetoa kwa maendeleo sasa inaenda kwa usalama. Na hii wizi ya mifugo inasaidia nani? Hakuna mtu amewahi kufaidika naye. Ni kitu ambaye tumesikia watu wengi wamejaribu, viongozi wa kanisa, wa msikiti, shirika lisilo la serikali pia wamejaribu, lakini bado. Na sisi pia hatusemi tutachukua nafasi ya wale, tunakuja kusaidiana na hawa ili tujiulize ni kitu gani tunaweza fanya amani ipatikane.
Hii kamati ya watu 12 ambayo mmetengeneza kati ya jamii ya Borana na Gabra, kati ya jamii ya Gabra na Rendile itakuwa inafanya kazi gani haswa, na what is the roadmap?
Roadmap ya kwanza ni kuhubiri amani. Ya kwanza, sorry, ni kusimamisha vita. Kueleza watu yetu kwa lugha ile wanaelewa, sisi tumekubaliana tusimamishe vita. Na hiyo haitoki kwa hii kamati, ilitoka kwa viongozi wetu. Wabunge wa National Assembly na wale wa County Assembly wako pamoja. Kwa hiyo tusimamishe vita, uhasama kati ya Gabra na Rendile. Hiyo ndio ya kwanza. Tusimamishe pia kati ya Waborana na Rendile ama na Gabra pia. Mnafahamu juzi Gabra na Borana pia walipigana. Hiyo tunasema mtu asipigane na mtu mwingine. So lengo letu la kwanza ni tunaomba wote wasimamishe vita. Ya pili, tukae na amani. Tukae na amani. Hakuna mtu ataenda mahali pengine. Na sasa tuko na kiangazi, hata hii mifugo unaiba, unapeleka wapi? Unaenda kutoa ngozi kwa sababu zimekonda, hata wewe mwenyewe umeshindwa la kufanyia. Kwa hivyo tafadhali tunaomba amani kwa watu wetu.